Taarifa ambayo niko nayo ni kuhusiana na Haji Sunday Manara pamoja na Barbara Gonzalez. Inaonekana bifu lao bado linaendelea mara baada ya Haji Sunday Manara kuposti video ikimwonyesha Barbara Gonzalez, C.E.O wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akizungumza kuisifia klabu yake ya Simba, swala ambalo Haji Sunday Manara ameposti kunako ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram na kuandika ujumbe mzito kuhusiana na kile ambacho Barbara Gonzalez amekizungumza. Nitakuwekea hapa kile alichokizungumza C.E.O wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na pia nitakusomea kile ambacho amekiandika Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya Young Africa. Na hiki ndicho ambacho C.E.O wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba amekizungumza na Haji Sunday Manara amekiposti.
Tumewekeza. Sisi kama Simba hatuja invest kwenye propaganda. Sisi kama Simba hatuja invest kwenye majungu, sijui kwenye vitu mbali. Njia pekee ambao sisi tumewekeza ni kwa wachezaji wetu. Ndio njia pekee ambao tunaweza kupata mafanikio. Bora sisi tuweke hela kwa wachezaji kwenye motisha na vitu mbalimbali kuliko kuinvest kwenye vitu ambao labda havina msingi. Na hii vita kwetu ni uwanjani tu. Sioni vita nje ya uwanja, sijui nini, ndio watu wengine. Vita pekee ndo kwenye zile dakika 90.
Na hicho ndicho ambacho amekizungumza C.E.O wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwamba wao ni bora wawekeze kwa wachezaji kuliko kuwekeza nje ya uwanja. Mara baada ya kuposti video hii, Haji Sunday Manara ameandika, siijui klabu inaongoza katika propaganda kuizidi hii Tanzania. Ukitaka kusadiki hili, angalia walivyoinvesti kwa wachambuzi wao wa michongo ambao hata chupuli ya jana imewapa mhaho. Kuhusu hayo majungu na fitina, nadhani kwa duniani wao ni number 1. Sijawahi kuona klabu ya mpira inawapeleka masrai queen wa mitandaoni kutukana watu katika presi zao official zaidi ya makolo. Yaani inawachukua watu ambao hata hawajui kuwa za moyoni Mongela alikuwa striker wao au fundi bomba. Inawaweka watu kutoka mtaani katika mikutano yao ambao hawajui Patrick Aussems alikuwa kocha wao au mfua jezi. Investment gani au majungu kuzidi hii ya kuchukua hadi machawa wa Instagram kwenda kuhamasisha timu yao ya mchongo? Yes, tumeona jana mmewekeza uwanjani kwa dekuo za Maimai na mbeleko za Njubai bila 442 tulizozizoea katika yale mashindano ya Kwame Nkrumah. Akiandika hivyo na akimalizia baraka ya Rose Muhando tu na kibwebwe cha mgonjwa wa kisonono. Akiandika hivyo Haji Sunday Manara, inaonekana amekerekwa kweli kweli na kile alichokizungumza C.E.O wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Barbara Gonzalez, akisema kwamba wao wanawekeza kunako mpira, wanawekeza ndani ya mpira, hawataki fitina, hawataki nini. Swala hilo limemuumiza kweli Haji Sunday Manara na kuja na waraka wake kuhusiana na kile ambacho amekizungumza C.E.O wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Barbara Gonzalez, na hatimaye ameweza kuzungumza naye kama ambavyo amezungumza Haji Sunday Manara. Wadau mbalimbali wanazungumziaje kile ambacho amekiandika Haji Sunday Manara kunako ukurasa wake mtandao wa kijamii wa Instagram? Kama ilivyo ada, wadau mbalimbali wametua kunako ukurasa huo na kuweka maoni yao. Mr. P anasema mimi Simba damu, ila kwenye ukweli tusiseme, jana tulibebwa pointi 3 za mchongo kabisa. Rose Muhando alifanya kazi, kaja sasa mje. Haya sawa, ni ujumbe wake. Huyu anasema timu imewapa kipaumbele wawe wahamasishaji, hii imetokea kwa dunia nzima. Haya ni maoni yake. Huyu anasema okay. Bugatti umenena vyema, nimelia jana kwa chuki ya michongo hadharani. Huyu mdau wa soka yeye ameweka wazi kwamba alilia jana kutokana na mchongo ambao walipewa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Haya, huyu Baraka yeye anasema Manara tufanye hivi, Simba 2 Geita 2 Namungo 1 Yanga 0. Msimamo Yanga pointi 16, Simba Pointi 16, usiendelee kuumia. Unaipenda Simba mpaka unalia. Hata baba yako kwenye interview alisema unaumia sababu kutolewa kwenye timu ya maisha yako. Kwa hiyo huyu ameamua kuweka takwimu yake ya mchezo, yani msimamo wa ligi wake, akisema tufanye hivi: Simba 2, Geita 2, Namungo 1, Yanga 0. Msimamo ya ligi, Yanga inakuwa na pointi 16, Simba inakuwa na pointi 16, ili asiendelee kuumia, maana anaipenda Simba mpaka analia. Hata baba yake kwenye interview alisema anaumia sababu ya kutolewa kwenye timu ya maisha yake. Ni ujumbe wa mdau, ameandika ujumbe wake ambao ni ujumbe mzito kweli kweli. Sawa, huyu anasema nasikia kuna klabu inamilikiwa na familia kimya kimya. Mwingine anasema Haji, hilo chambo lako leo na kunywa na maji na shiba kabisa siku nzima. Mwingine anasema utakuja uniue kwa kicheko. Huyu anasema hawa nao ongea wamevaa barakoa si wa kuamini, kwamba wanaoongea wamevaa barakoa si wa kuamini, kutokana na C.E.O wa Simba. Hiyo video, hiyo sauti ambayo nimekuwekea hapo ni C.E.O wa Simba alikuwa akizungumza akiwa amevaa barakoa. Haya ni ujumbe wake. Mwingine anaandika ndo miaka 4 wanabeba ubingwa kwa chupuli chupuli, akiandika hivyo. Lakini mwingine anaacha komenti yake akisema ni waamuzi wanafanya hivyo wakijua kabisa matokeo hayatabadilishwa hata tukiongea, akiandika hivyo. Huyu anasema hawana jambo, wametulia tu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu anasema yani jana hadi mtoto katoboa mbeleko kadondoka chupuli, lakini bado tu. Huyu anasema lini aone kama Makolo fans mlienda college ya matusi. Okay, haya, huyu anasema ukifuatilia hata ubingwa aliyopata Simba msimu uliopita ni mbeleko tu zilihusika. Haya, huyu anasema hata mimi nikawaza kuwa hivi kweli kuna ligi duniani hapa inafanya uchwara kama huu? Yaani mwamuzi yuko pale pale haoni distance ya Shomari na yule mshambuliaji haoni kuwa hakuguswa. Akioji swali hilo, ukionekana mdau huyu ameumia kweli kweli kuhusiana na klabu ya Geita Gold jana kupoteza pointi 1 mbele ya mnyama Simba, maana ingekuwa 2-2 basi kila mmoja angeondoka na pointi 1, lakini pointi 3 zote zimeenda kwa mnyama Simba. Mnyama kunako msimamo wa ligi akiwa nafasi ya pili na pointi zake safi 17, ikiwa pointi 3 inasemekana ni za mchongo. Huyu anasema waambie baba hawakujui hao. Haya, huyu anasema Haji achana na Makolo, hawana timu wale, wana kikundi cha waimba taarabu na wapiga majungu na kocha wao wa mchongo kutoka Madrid ya Buza. Okay, mwingine anaandika ujumbe wake, umetoka Simba au bado unaipenda? Akimhoji Haji Sunday Manara kutokana na kwamba bado anaendelea kuizungumzia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ameamua kumuuliza umetoka Simba au bado unaipenda? Huyu anasema Bugatti wa Chane dawa yao tarehe 11. Huyu anasema kocha wa Simba Pablo alienda kumpa mkono refa kushukuru kwa kuwabeba. Aya, sawa. Huyu anasema shabash kabisa, hawa Mbugila mwitu hawana lolote, kazi kubebwa tu. Haji Manara, hawa wazee wa chupuli inabidi tuwapige Disemba 11 na wachambuzi wao wa mchongo. Huyu anasema haya. Mwingine anaandika inakuuma wakibebwa wenzako, ukibebwa wewe ndio kwanza unatetea, ndio maana aya sawa. Anasema wewe ndio mwana. Okay, ni komenti ngumu kweli kweli kuzisoma baadhi ya komenti wadau wanaandika. Well, okay, sawa, ni ujumbe wake. Lakini mwingine anasema inakuuma mkutano wa Simba kufanyika JK Nyerere, wewe unawajua washabiki wa Simba Tanzania, acha kudanganya watu, umejaliwa. Yanga kufanya kazi gani? Fanya yaliyokupeleka huko, hujui hadi washabiki wa Yanga wanavyokuchukia. Jiongeze alafu linda brandi yako kwa kuonyesha utofauti kwa Yanga. Haji Sunday Manara. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya comment za wadau mbalimbali wa soka ambao wamekuja kunako ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Haji Sunday Manara kuzungumzia kile ambacho Haji Sunday Manara amekizungumza kwamba klabu ya Simba ni klabu ya michongo, lakini C.E.O wa klabu ya Simba yeye amesema Simba yao wao wanawekeza kwa wachezaji na hawawekezi katika fitina.
Jambo ambalo inaonekana limemkera Haji Sunday Manara na kuja na waraka wake mzito kweli kweli, wakara ambao umeleta gumzo kunako mitandao ya kijamii. Nawe kama mdau wa soka unazungumziaje kile ambacho amekizungumza Haji Sunday Manara? Tuachie maoni yako, na kama hujasubscribe fanya hivyo ili uendelee kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa.